Ni mengi sana kwenye michezo huku timu zikiendelea kukimbizana kusaka ubingwa wa CRDB, lakini pia kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sajili bado zinaendelea kimya kimya kwa upande wa timu zote hizi mbili. Tumezinyaka kwa upande wa Simba ambapo tetesi zinatajwa kuna golikipa wanamnyapia nyapia kutoka Ivory Coast anaitwa LOYCE MBABA. Tazungumza hapa na Hamis KABWE, lakini pia anatajwa Ismail MGUNDA kumalizana na hao wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maeneo sahihi kwa machaguzi ambayo yanazungumzwa, lakini pia je, ni wachezaji sahihi? Hamis KABWE, kwema kaka?
Kwema Salome, upo?
Nipo, unaendelea?
Salome, wewe uchoki au angalii kombe la dunia jamani?
Fanikiwa bado.
Ah, Salome hapana jamani, utaniua. Salome, hata kombe la dunia uangalii?
Lakini si unajua naangalia.
Naangalia ndio unajua unaangalia, lakini unaangalia mwisho saa 7 inawezekana.
Jana nimepiga mpaka 9 usiku.
Salome, mimi silali mwenzako ndugu yangu. Wewe acha tu, jana sijalala, leo pia siwezi kulala kwa sababu alfajiri kuna mechi ya Senegal ujue na Norway.
Na inabidi uchambue redio.
Huku Haaland, huku Sadio Mane. Fikiria.
Pole.
Asante ndugu yangu.
Yanazungumzia.
So basi tutafanyaje? Ndio kazi tuliochagua hiyo.
Twende tukazungumze hili Hamisi KABWE. Tunafahamu kwenye kikosi cha Simba sasa hivi kwenye upande wa goalkeeping kuna KASSALL yuko pale, lakini pia taarifa ambazo zilishatoka na watu kwa muda mrefu kwamba Simba hawana mpango tena kuendelea na Pinpin Camara, lakini hivi karibuni tena kuna taarifa ya kwamba Simba pia hawako tayari kuendelea na Tanja KASSALL. Taarifa inatajwa kwa moja kati ya magolikipa kutoka Ivory Coast anafahamika kama LOYCE MBABA. Tuanzie kwanza hapa, KASSALL hatoshi kwenye kikosi cha Simba kwa namna ambavyo umemtazama toka amesajiliwa hadi hivi sasa?
Sidhani kama hatoshi. Sidhani kama hatoshi, ila alikuwa anapaswa kubadilika. Unajua Salome, ni ngumu sana kusema kwamba KASSALL hatoshi ikiwa kwanza ni msimu wake wa kwanza. Lakini pili ni golikipa ambaye sio kwamba amekutana labda na changamoto nyingi ambazo zimesababisha labda Simba wamekosa alama, sijui umeelewa vizuri. Ni golikipa ambaye ukiangalia hapa katikati kuna vimakosa makosa alikuwa anavifanya, lakini sio vya kutoa thamani yake hivyo. Wasiwasi wangu ni mmoja. Djibril KASSALL alishaanza kuadapt mazingira ya mpira wa Tanzania. Sio kwamba huyo atakayekuja labda hawezi kuadapt mazingira ya mpira wa Tanzania, lakini tayari Djibril KASSALL kaisha tosha na Simba. Yaani kama kocha anajua madhaifu yake, kocha anajua nini ambacho anapaswa kumsaidia, kocha anajua nini ambacho anaweza akakifanya kwa Djibril KASSALL ili Djibril KASSALL akawa bora. Tayari kuna chemistry. Wasiwasi wangu ni kwamba anaweza akaja golikipa mwingine, si umeelewa vizuri, asifanye tena vizuri, Simba akaingia tena sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine.
Mwingine tena.
Kwa nini huyu alokuwa naye? Kwa sababu ukiangalia mapungufu aliyokuwa nayo Djibril KASSALL sio makubwa kusema kwamba labda sijui labda yani ni kwamba ndo mbaya kihivyo. Hapana, tuongee ukweli, ana vimakosa makosa vyake.
Mashabiki wa Simba wanalalamika sana na makosa mengi.
No, sio makosa mengi, ana baadhi ya makosa, sio makosa mengi, tuongee ukweli. Ana baadhi
Ya makosa,
lakini sio makosa mengi. Pengine labda wanataka kuona usajili mpya. Lakini ukiniuliza mimi Djibril KASSALL anafaa kuendelea kubaki Simba, mimi nitakwambia yes, anafaa kubaki kuendelea Simba. Lakini pili, usisahau pia Simba wana Yakubu Suleimani ambaye hatujui atarudi vipi. Sijui naelewa vizuri. Pale kuna Hussein Abeli, ama golikipa wanakuaje? Watakuja kuisaidia Simba kwenye eneo lipi? Ni kweli Simba wanahitaji golikipa kweli hivi sasa? Hawahitaji kufocus na sehemu zingine ambazo zina uhitaji zaidi? Hayo ni maswali magumu ambayo mimi najiuliza. Na sio kwamba akipata golikipa hawezi kuwasaidia. Kwa mfano, umemtaja huyo LOYCE MBABA kutoka Stade Abidjan.
LOYCE MBABA
Ya Abidjan Ivory Coast. Ukimwangalia anaonekana ni golikipa mzuri, ana footwork nzuri. Zaidi zaidi ana footwork nzuri. Na kwa bahati ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Gabon. Lakini bado anacheza Afrika, anacheza kwenye ligi ya Ivory Coast. Kama ilivyokuwa tu kwa Jibril Kassali, ni golikipa wa timu ya Niger. Sio vizuri? Sasa wasiwasi wangu ni kwamba na huyu akija hapa akawa na vimakosa makosa, Simba wataingia tena sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine. Hawaoni kwamba utakuwa ni ufujaji wa fedha? Kwa nini huyu wasimvumilie wakaendelea kumrekebisha haya makosa madogo madogo aliyokuwa? Kwa sababu ukiangalia makosa aliyokuwa nayo Jibril Kassali, Salome, sio makosa hayo ya kusema kwamba labda ni golikipa mbovu. Sio vizuri? Sio tu wa kweli. Wewe lini umemwona Jibril Kassali amefanya labda kosa ambalo moja kwa moja likaigharimu Simba? Rudi rudi kwenye mechi za Simba, rudi rudi rudi. Kuna muda anaweza kufanya masiara, kwa mfano kama mechi labda ya Mbeya City, unaikumbuka ile?
Naikumbuka.
Kuna ule mpira uliorudi, kuna muda anaweza akafanya vile. Sio vizuri? Anafanya hayo machejo, lakini sometimes kwenye userious huwa anaweka userious. Ukiniuliza mimi, hiyo fedha ya kwenda kumnunua labda golikipa, kumchukua golikipa, Simba wangeiwekeza wapi? Ningekwambia wangeiwekeza kwa mshambuliaji wa maana yani. Sio vizuri, eh? Mshambuliaji wa maana, shambuliaji moja la maana kuliko eneo la goalkeeping ambalo mimi naamini Jibril Kassali yule yule ni vitu vichache tu kumwambia tu adandia aongeze userious.
Umemtaja LOYCE Mbaba ukasema kwamba footwork yake ni nzuri.
Yes.
Na hilo ndo tatizo la Tanja Kassali ambao analalamikiwa kuwa nalo. Footwork mbovu.
Mimi naona shida sio footwork yake. Shida ni yeye kutokuwa serious. Yaani kuna muda Jibril Kassali akiwa serious, mimi siangalia mechi za Simba. Kwanza wanafanya build up from the back na muona namna ambavyo anavyoanzisha mipira. Kuna muda unaona kabisa anafanya vizuri. Huyu kuna muda anakuwa hayupo serious. Yaani unaona mbona huyu kuna muda anakuwa hayuko serious, ila kuna muda akiwa serious unaona anafanya vizuri.
Wanasimba wasubiri mpaka awe serious.
Sasa ndo vitu ambavyo vinaweza vikarekebishika.
Zile moment ambazo hawi serious ndo zitaigharimu timu.
Kitu ambacho ni kibaya nakubaliana nao 100%. Lakini huwezi kumpata golikipa ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Niamini mimi nakwambia. Hata huyo golikipa mwingine atakayekuja pia na yeye atakuwa na makosa yake. Kwani Pimpin Kamara naye alikuwa na makosa yake? Umesahau?
Yes, alikuwa nayo.
Pimpin Kamara si mzuri kwenye footwork. Ila kuna muda alikuwa anafanya makosa ambayo yanaigharimu Simba. Katika kama kuna kipindi ambacho Simba golikipa aligharimu timu kwa kiasi kikubwa, ilikuwa ni msimu uliopita chini ya Fadlu Davids, Pimpin Kamara. Nakumbuka mechi ya Coastal Union hapo 2-2, unaikumbuka ile mechi? Nakumbuka mechi ya Fountain Gate yeye na Ladack Chasambi. Simla vizuri. Nakumbuka mechi ya Yanga ngao jamii ambayo alitema mpira ukarudi ndani, faulo ya Chama, Max Nzengeli akamalizia. Umesahau hivyo vitu vyote? Mimi kumbukumbu ipo hapa. Mwisho wa siku unaenda kumbadilisha kwa sababu ya makosa binafsi. Simba bado ni feeder club. Simba bado inaendelea kufanya scouting. Ukiniuliza mimi nitakwambia tena, huwezi kupata golikipa ambaye amekamilika 100%. 100%. Ila utampata kipa ambaye kuna eneo anaweza akawa bora, kuna eneo anaweza akawa na madhaifu. Kwa sababu Jibril Kassali mimi namuona ni shot stopper mzuri tu. Simba vizuri? Ila kuna eneo lazima aongezewe userious. Hasa na sasa hivi ka relax, kwa sababu unajua sasa hivi ka relax. Ndio maana kuna muda anapoteza userious. Kwa sababu ambaye anampa backup ni Hussein Abeli. Anaona Hussein Abeli hawezi ku take over kuchukua nafasi yake. Ila kama angekuwa na golikipa ambaye yuko serious, yuko nje, Kwa mfano kama Yakubu Suleimani kuna kipindi alikuwa anapewa nafasi, anamchallenge Pimpin Kamara. Unaona kuna userious uliongezeka. Lakini hiyo yote ni kwa sababu nje hakuna golikipa ambaye anampa challenge Jibrila Kassali. Ndio maana unaona kuna muda anafanya nini masiara. Kwa solution sio kwenda kununua golikipa mwingine wa kimataifa. Solution ni kutafuta golikipa mwingine bora hata kama ni mzao ambaye anaweza akampa challenge. Yaani Jibrila Kassali kuna muda akikaa benchi akimwona yule golikipa kaanza pale, anaona leo kazi ipo leo. Leo kazi ipo leo. Anaona pale mwamba anavyochomoa michomo, anavyocheza. Kwa mfano ushindani uliokuwa pale Azam, huku dogo dogo Foba, huku Aishi Manula. Simona Fofana amekuja pale akashindwa kupata namba. Simona ushindani uliopo pale. Ushindani anachokosa Jibrila Kassali ni ushindani, na ndio maana kuna muda anakosa userious. Kwa solution sio kwenda kutafuta golikipa mwingine nje. Solution ni kumtafutia golikipa ambaye ana quality pia humu humu ndani ili aweze kumpa challenge. Tayari golikipa wanaye Yakubu Suleimani, Simba wanaye. Sasa hatujui kama akitoka kwenye majeraha atakuwa kwenye kiwango gani. Wao ndio wanafahamu. Kama wanaona akitoka kwenye majeraha atakuwa hayuko vizuri sana, mimi nadhani kwa akili yangu wanapaswa kuingia sokoni tena kutafuta tena golikipa mwingine mzawa, sio wa kimataifa, mzawa mzuri ambaye anaweza kaenda kumchallenge moja kwa moja Jibrila Kassali kuliko kwenda tena kutumia gharama ya kwenda kuchukua golikipa wa kimataifa.
Unadhani viongozi kufikiria kusajili golikipa mwingine ni hii pressure kutoka kwa mashabiki?
Always viongozi wa hii timu kubwa ndivyo ambavyo walivyo. Wote hawajatofautiana. Ikishapigwa pressure kutoka kwa mashabiki tu basi. Ikishapigwa tu pressure kutoka kwa mashabiki huku basi ina influence mpaka maamuzi ya kiufundi. Simula vizuri? Kwani hata Yanga ubovu wao umesababishwa na nini? Yanga ubovu wao umesababishwa na viongozi. Kuna baadhi ya maamuzi wameyafanya msimu huu ni mabovu. Yaani nikikuuliza wewe sababu ya Yanga kuachana na wale makocha wawili wote ilikuwa ni ipi? Huwezi kujibu. Lakini aina ya sajili ambazo wanaenda kuzifanya. Sio vizuri? Kwa sometimes viongozi ile pressure inayotoka kwa mashabiki na kwenda kufanya maamuzi ndio sometimes yanaigharimu club. Kwa hiyo mimi nafikiri sababu ambazo watakazoenda kuzinandi, sidhani, sijui labda Steve Barker labda alitoa labda maoni yake ambayo golikipa labda siwezi kwenda naye, labda Steve kama ni kocha mwenyewe ametaka golikipa, hapo huwezi kupinga, no doubt. Kama ni kocha mwenyewe, kama ni mapendekezo ya kocha sawa, Simba wana nafasi ya kwenda kutafuta golikipa mwingine. Lakini kama sio mapendekezo ya kocha kwamba anahitaji golikipa, ni wao wenyewe, hilo kwangu mimi nafikiri linaweza likawa ni tatizo.
Tumeshuhudia sajili za Simba dirisha dogo la usajili hapa zimekuwa zimelipa nyingi kwa kiasi kikubwa. Unadhani scout ya Simba sasa hivi inawapa jeuri ya kwenda tena kurudi kwenda kusaka golikipa, kuona kwamba kama tulisajili wachezaji wengi na wamekuja kuleta kitu ambacho tunakihitaji, huenda na golikipa pia tampata bora zaidi ya huyu ambaye yuko sasa?
Hata hao walioleta bado ni magolikipa bora tu na wazuri tu. Bora vizuri. Ambacho mimi nachosema ni kwamba huwezi kupata golikipa ambaye amekamilika 100%. Huwezi. Yaani lazima tu kuna eneo atakuwa na mapungufu. Kama ana footwork nzuri inawezekana labda sio shot stopper mzuri. Au kuna baadhi ya element anavifanya ambavyo sio sawa. Na Simba kwenye scouting wako viede sana. Yaani moja kati ya klabu ambayo iko viede kweli kweli kwenye kufanya scouting na kupick wachezaji ambao ni wazuri. Simba kwenye hilo mimi nawavuliaga sana kofia. Yaani wanaujua sana mpira wa Afrika, wanajua sana kutafuta talents. Wanajua sana. Kwa hiyo hilo mimi sina wasiwasi nao. Kwa hiyo hata mimi nikiangalia Pimpin Kamara, nikimwangalia sijui Jibril Kassali, ni magolikipa wazuri. Lakini wana mapungufu yao. Sasa hayo mapungufu yao watu wanataka moja kwa moja yaishe, kitu ambacho ni kigumu. Kama binadamu huwezi kumaliza mapungufu. Huwezi.
Tuhamie kwenye eneo hili hapa la eneo la ushambuliaji. Tunajua kwenye eneo la ushambuliaji pale yuko Selemani Mwalimu, lakini anatajwa kuja kwenye kikosi cha Simba mshambuliaji mwingine Ismail Mgunda. Kama Ismail Mgunda anakuja, maamuzi ya Simba huenda pia yakawa ni kumuondosha Selemani Mwalimu. Tuanzie kwanza, utakuwa ni usajili sahihi kwa upande wa Simba?
Sio kumuondosha Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu yupo kwa mkopo Simba.
Kwa mkopo Simba, yes.
Kwa hiyo atarudi kwenye klabu yake.
Yeah.
Sasa hoja ni Ismail Mgunda
Na Selemani Mwalimu.
Na Selemani Mwalimu, bora uende na nani? Yaani hapa ndo hoja ya msingi ipo, si ndo maana yake?
Yes.
Selemani Mwalimu amepewa nafasi na Simba, ameonyesha ana kitu, ana potential, anahitaji kuvumiliwa ili aweze kujirekebisha taratibu, lakini sio mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo ilibidi Simba waingie sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mzawa. Lakini wakati huo huo pia Simba tukumbuke wana mshambuliaji mwingine mzawa,
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka ambaye Yuko kwa mkopo JKT na alikuwa na msimu mzuri kiukweli.
Yupo kwa mkopo.
Lakini usisahau pia pale pale Simba kuna mshambuliaji wamemsajili msimu huu, bwana mdogo
Anton
Haaland. Sasa umecheka.
Nimefurahi.
Kwa umefurahi kwa kumuita Haaland.
Haaland.
Mwangosi. Kwa Mwangosi sio Haaland, kwa hiyo namcheka Mwangosi.
Kwa sifa ya Haaland.
Salome.
Sijaona bado kwa Mwangosi.
Kwa Mwangosi umekataa kabisa sio Haaland.
Mimi siungani na wanaomuita Haaland. Sijaona bado. Labda hadi anionyeshe. Bado hajaonyesha kustahili hilo jina.
Baraka Mwangosi Haaland, Erling Braut Haaland. Of course wamemsajili, lakini bado hajadeliver. Ina maana utamtoa tena kwa nini? Kwa mkopo. Kuna eneo Simba wanapaswa kuwa makini sana kwenye kupika washambuliaji wa kizao. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana experience kubwa, wamecheza kwa muda mrefu kwenye hii ligi ni pamoja na Ismail Mgunda. Sio vizuri eh? Tangia ametoka EF huko kuja mpaka Mashujaa, ameenda mpaka AS Vita. Lakini msimu huu nimemfuatilia Ismail Mgunda kwenye kikosi cha Mashujaa, sijamuona mara kwa mara. Sijamuona akicheza mara kwa mara. Sio vizuri eh? Na tetesi zopo ni kwamba majeraha yamekuwa yakimsumbua. Sio vizuri. Sasa sijui wenyewe Simba wamefuatilia na wamegundua nini. Lakini ukizungumza moja kati ya washambuliaji ambao wana uzoefu, wamecheza kwa muda mrefu kwenye hii ligi, angalau kwa washambuliaji wazao, hata umbo lake lilivyo, anaweza akawapa kitu. Huwezi kuacha kumtaja Ismail Mgunda. Ni miongoni mwa washambuliaji wachache wazawa ambao wapo kwenye ligi yetu ambao unaweza ukaenda ukamchukua ukamleta kwenye timu uangalie atakupa kitu gani. Kwa sababu nje ya hapo tutafute mshambuliaji mzawa kwenye hizi klabu zenye level ya kati ambaye anaweza kaja kaingia Simba Sports Club. Tutafute mimi na wewe.
Tuanze kumsaka.
Tumsake. Twende pale labda Mbeya City. Nani? Mayanga. Ni ngumu. Ambokile Eliud ni ngumu. Sio Ambokile unamjua wewe, maana wewe uchelewe kujua Eliud Ambokile.
Mchezaji.
Elewa vizuri eh? Labda tu wa Tanzania Prisons. Nani? Oscar Mwajanga. Ni ngumu. Ni ngumu. Wapi? Mzawa yani. Coastal Union. Labda Maabadi. Maabadi
Kutoka Coastal.
Maabadi. Labda watu ambao wanaendana labda na Ismail Mgunda, mchezaji ambaye anaendana na Ismail Mgunda. Na inawezekana hata kidogo akamtoa to, yani akamtoa, yani wakaenda to akamtoa. Labda ni Maabadi, Maulid Maabadi. Maabadi.
Hapa kidogo kwa Maabadi anaweza akashindana. Sio vizuri eh? Huyo tumuongeze wa pili. Maabadi, Maulid Maabadi. Twende wapi labda? Fountain Gate mshambuliaji ni Mnigeria. Twende wapi? Pamba Jiji. Mshambuliaji ni Mkenya.
Kenya.
Matthew Tegisi Mwamanyi na David Lwasa kutoka Uganda. Umeona eh? Wapi? Twende wapi? Dodoma Jiji. Dodoma Jiji Abasi. Hapana. Mgaza. Idi Kipagwile ni winga. Sio mshambuliaji. Edgar William ni winga. Umeona eh? Mshambuliaji ambao walikuwa naye Dodoma Jiji tayari washamchukua JKT Tanzania nani? Paul Peter Kasunda. Labda Paul Peter Kasunda naye tumweke hapa.
Pita. Wewe watatu.
Wawe watatu sasa. Najaribu kutengenezea hiyo combination. Paul Peter Kasunda, Maabadi, Ismail Mgunda. Yaani ndio unapewa nafasi labda wewe ya kuchagua aende Simba mmoja wapo. Sio vizuri eh? Twende wapi? Twende wapi? Tumetoka Dodoma Jiji, si ndio? Jamani, timu nazisahau wakati nazifuatilia kila siku.
TRA.
Mtibwa amna.
TRA.
TRA mshambuliaji sio Mnandi, sio Mtanzania, Ami Mapaka, Congo Brazzaville anatoka.
Mashujaa.
Si ndio Ismail Mgunda sasa?
Ismail Mgunda Mashujaa.
Labda mwingine Crispin Ngushi. Crispin Ngushi tuliona alipewa nafasi kwenda Young Africans. Lakini aligonga mwamba. Twende. Twende labda wapi tena? Namungo. Namungo mshambuliaji ni Mkongomani Fabrice Ngoi wa Ngoi, sio Mbongo. Hapa tunazungumzia Wabongo. Simba ambapo anaweza, kwa sababu Simba hawezi kwenda kuchukua mshambuliaji wa kigeni kwenye hizi timu zenye level ya kati. Hapa ni uongo, tunadanganyana. Yaani unataka kuchukua Mtanzania. Mtanzania ndo Paul Peter Kasunda tumempata, Maabadi, alafu Ismail Mgunda ambaye anahusishwa hapo. Sasa tuangalie kiukweli kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu nani Valentino Mashaka yeye ni mchezaji wa Simba.
Wa Simba, yes.
Kwa hao watatu, Paul Peter Kasunda, Ismail Mgunda, Maabadi.
Mabadi.
Nani? Nani? Ukiniuliza mimi nafikiri Maabadi
At least
anaweza kukaa namba 1
mbele ya Ismail Mgunda
mbele ya Ismail Mgunda na Paul Peter.
pamoja na Paul Peter.
Yes. Sio vizuri eh? Na amekuwa hana majeraha ya mara kwa mara ya kumsumbua. Maabadi miongoni mwa washambuliaji wachache bora ambao unaweza ukaenda kwenye hizi timu za level ya kati ukamchukua ni Maabadi. Kwa hiyo siwezi kumchukulia poa Ismail Mgunda. Ni mshambuliaji mzuri, anaweza akaja akafanya vizuri kwenye klabu ya Simba, lakini kwenye top 3 yangu ya washambuliaji wa kizawa, wa kwanza ni Maabadi kwa hivi sasa, wa pili ni Paul Peter Kasunda, wa tatu ndo anakuja Ismail Mgunda kwa sababu fomu yake msimu huu haijawa nzuri. Kwa hiyo nimeshtuka kusikia kwamba Simba wanamtaka, lakini ana uzoefu wa kucheza ligi, amecheza kwa muda mrefu sana, lakini ndio hivyo ana historia ya majeraha.
Yes. Majeraha.
Kwa hiyo tukitengeneza ile top 3 ya washambuliaji ambao Simba wanaweza wakahangaika kwenye hivi vilabu vyenye level ya kati kwenda kumchukua, mimi ningesikia wanamtaka Maabadi, ningesema yes. Kwanza ana uzoefu pia na yeye wa muda mrefu kucheza. At least Paul Peter Kasunda, na anaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania tumeona. Lakini wameamua kwenda kwa Ismaili Mgunda.
Ismail Mgunda.
Sijui wameona nini. Sijui wameona.
Umeona nini? Yes.
Lakini kwangu mimi nafikiri kwa washambuliaji wa kizao angalau, kwa sababu watakuja kupimwa. Yaani ukipelekwa Simba pale unaenda kuenda kupimwa.
Kupimwa, yes.
Angalau unaweza kumpa nafasi ya kumpima. Kwangu mimi kama ningeambiwa nimchague, ningefanya scouting. Nimchague mshambuliaji gani ambaye anaweza kaenda pale Simba akapimwa kama mzao, ningemchagua Maulidi Maabadi.
Mabadi.
Maabadi.